Nataka mtuonyeshe kwa mkono. Hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, tuweze kujumuika kujua yanayojiri nchini Afrika na barani Afrika yote, hasa nchi ya Kenya. So guys, James Orengo pale amtia kiwewe President William Ruto kwa maneno aliyoyazungumza pale Nakuru. Ilikuwa mkutano uliofanyika pale jana, James Orengo akiweza kutamka wazi ya kwamba William Ruto haistahili aweze kufika comes in 2027 kwa sababu huko ni mbali na wanafaa wafanye jitihada kuhakikisha ya kwamba James Orengo ametoka William Ruto na ameng'atuliwa kwenye uongozi itakapofika mwezi wa sita. Na huo mswada James Orengo aliuzungumzia kwamba na yapaswa William Ruto atoke kwenye uongozi ama aweze kung'atuliwa kwenye uongozi itakapofika mwezi wa sita. Na ni kwa nini James Orengo atamke ama James Orengo aseme maneno hayo kwenye mkutano uliofanyika pale Nakuru jana siku ya Jumapili? So angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii, kwa sababu ukiweza kufurahishwa na kazi ambayo nafanya, tafadhali ukiisha subscribe na ukisha like na ukisha comment, hiyo itakuwa support ambayo umenisupport kwenye hii channel. Shukran unapo tazama video yenyewe na itakuwa ya baraka mno.
Hour has come. The hour has come and the hour is now. Kwa Kasongo tunasema one term. Nasema one term. Nasema one term. Lakini kwa Mwenyezi Mungu naomba hiyo one term amalize in 2026. Wangapi wamekubali Kasongo asiende mpaka 2027? Nasema hivyo kwa sababu 25th of June is coming. Wangapi wanakumbuka 25th of June? Gen Z walipoteza maisha. They lost their lives for this country. So sisi kama Linda Mwananchi, on the 24th, 25th and 26th of June, I'm asking you from Nakuru, let us make this country ungovernable from 24th, 25th, 26th. And that has happened before. Nina hakika ya kwamba the next government in this country will be formed by Linda.
Wamekuwa wakitudanganya, wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru, hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto. Ukiangalia na wetu wa university.
Ukitaka kumwona Baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tumekuwa na baba, kule Mombasa tumekuwa na baba, kule Kitengela tumekuwa na baba, kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesoma kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapa Nakuru, umsimpatie nafasi, lazima umsumbue, umtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi.
Ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake.
Kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na wandani wake walizuru eneo la Dagoretti North na Dagoretti South, kaunti ya Nairobi hii leo, wakifanya mikutano katika maeneo ya Kawangware, Riruta, Waithaka, Ndonyo na maeneo mengine. Viongozi hao walipigia debe chama cha DCP. Ni hapa ambapo Gachagua alirejelea makataa ya viongozi wa upinzani kuhusu bei ghali ya mafuta na kuitaka serikali kushusha bei mara moja na kuondoa ushuru wote unaosababisha ongezeko la gharama ya bidhaa hiyo.
Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tumekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee!
Gachagua akimjibu Rais William Ruto kuhusu madai yake ya kila mara kuwa viongozi wa upinzani wamekuwa wakieneza siasa za chuki na ukabila nchini.
Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa?
Aidha, Gachagua amewarai wafuasi wake kuwaondoa mamlakani viongozi wote wa chama tawala cha UDA ifikapo mwaka 2027.
Wasaliti wote UDA, Awirubaro, KJ, Sakaja, Soprano na Kasongo.
Pale kwa Biblia vile mtu alikuwa anaitwa Saul alinyanyasa wana wa Israeli sana. Waliomba kwa Mungu wakamwambia, huyu mtu ametunyanyasa, tupatie kiongozi mwingine. Na sasa na Mungu akatuma Samuel aende anoint kijana alikuwa anaitwa David. Na sasa nikiwa hapa Nakuru naweza sema ya kwamba tumelilia Mungu na tumemwambia Kasongo ametunyanyasa sana, atupatie kiongozi mwingine. Na Mungu ametumana na ametupatia David. Ametupatia David. Unajua David ni nani? Unajua David ni nani? David ni nani? David, David, David. Na sasa na yeye Kasongo tunafanya nini? Tunasema Kasongo? Tunasema Kasongo? Asante sana.
Thank you.
Mheshimiwa, sisi tunaendelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri, na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa mnaniona vizuri. Mimi nafukuna kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Nakuru.
Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo, wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja leo, nataka mtuonyeshe kwa mkono hapa katikati, mnaniona vizuri? Nataka kujua kule kwa chat, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo, wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja leo, nataka mtuonyeshe kwa mkono, hapa kuna kura ya Kasongo, hapa huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo, Kasongo, Ruto aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa.
Na baba kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesoma kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapa Nakuru, umsimpatie nafasi, lazima umsumbue, umtatize, msingoje mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali Ruto anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru, mwambie Ruto aende nyumbani. Mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kuelezea kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda. Hajatimiza hata moja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, mjue hivi, unajua Ruto anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, mnisikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto? Nani aliiba kura za Raila? Nani ameiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nimekuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na wiki ijayo tuko Kisumu, hata tarehe 26 Mtasikia Wajaluo wakisema wadagi, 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 yaani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa, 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 tumekataa?
Okay, karibu tuendelee kwa yale ambayo tuyapaswa tuweze kujuzana ama tuweze kuelimishana kwa hii channel. Na nafikiri kabla tujaanza jambo lolote ama tujafanya kitu chochote, ningeomba tu uweze kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii. Guys, wacha niwaeleze ukweli uliopo ni kwamba ikiwa tu kwamba yale ambayo yalifanyika yanaweza jirejea, kwa hakika William Samoei Ruto sidhani kama ataweza kujinasua kwa hili bonde, kwa sababu nowadays ama kwa sasa hana mtu yoyote ambaye anaweza convince watu waweze kumsikiza, because even let us talk this fact, Oburu Odinga with Gladys Wanga, they can't convince people to like same to Raila Amolo Odinga did it in the year 2024, 2025. That one is 100% sure they can't convince people. And you will agree with me that comes in 2027, if Raila Amolo Odinga was there, that was a guarantee that was 100% that William Ruto angisingelikuwa na kibarua kigumu hivi jinsi anavyo sasa. Lakini kwa sasa kwa kutokuwepo kwa Raila Amolo Odinga, kwa hakika kumekuwa ni pigo kuu sana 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 kwa William Samoei Ruto. Na kuna siku nilisema ya kwamba Raila Amolo Odinga was the bridge towards William Ruto. Yaani yeye ndiye angelikuwa daraja kuu sana ama daraja nzuri kwa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto angemtumia yeye kuweza kurudi kwa ground na kuconvince watu waweze kumpa kura, kwa sababu tuache kudanganyana, Raila Amolo Odinga alikuwa na ule uwezo wa kuweza kusema tu kwamba mpeni huyu ama chagueni huyu, na kwa hakika ingeweza kufanya. So guys, wacha niwaambie ya kwamba unaona Gladys Wanga, James Oburu Odinga with those team of Linda Ground, they have nothing and nothing kuweza convince watu, and that's why utaona ya kwamba ukiona Oburu Odinga each and every time yenye analia tu ni nini? Anahitaji power. Hiyo tu ndio Oburu Odinga analia. Na ukiangalia Gladys Wanga, Gladys Wanga anaonya hadi William Ruto kwamba asije akawa ana play games, William Ruto asiwe akawa ana play games towards ODM. Na mimi niliwaambia kwamba William Samoei Ruto ni good for playing those games and ukiangalia kulingana na strategy yake ama plans zake ambazo anazitumia ni plans ambazo za kumake sure kwamba amekandamiza, ameangamiza, amemaliza chama cha ODM totally, kwa sababu hicho chama ukiangalia vizuri, hicho chama ndio chama ambacho kimesumbua serikali miaka na miaka, na ni chama ambacho kimekuwa opposition miaka na miaka. Na kuna usemi unasemekana ya kwamba June itakapofika, haya ni maneno ya James Orengo aliyatamka pale Nakuru jana kwa mkutano wao wa Linda Mwananchi, na akasema kwamba itakapofika June na William Ruto aweze kung'atuliwa kwenye uongozi. Je, hilo ni jambo litaweza kuwezekana kweli? Na kama kweli ni jambo ambalo linaweza lifanyike, kwa hakika William Ruto hana mtu yoyote yule ambaye anaweza kumtetea kuhusiana na kiti chake cha urais, kwa sababu yule ambaye alikuwa mtetezi kwa hakika alishatangulia mbele za haki. Na utaweza kukubaliana nami nikisema ya kwamba as for now William Ruto amekuwa in dilemma, anashindwa ni nini hasa atakifanya, atamwamini nani, ataweza kumsikiza nani?
Na ndiposa utaona ya kwamba William Ruto anang'ang'ana each and every time ku make sure ya kwamba ameweza kurudisha ule uhusiano uliokuwa bora baina yake na kikundi cha vijana cha Gen Z, ilhali anajua tu ya kwamba mambo yamekataa. By the way, hata yeye mwenyewe anajua kwamba left and right mambo yamekataa, chochote ambacho anakifanya kinakataliwa, chochote ambacho anakisema kinakuwa like ni mshale wa kumdunga yeye mwenyewe, na ndio unaona kwamba hata kwa matamshi yake ama maneno yake ameshindwa ni nini hasa ataweza kukiongea kiwe cha furaha na kiwe cha kukubalika na kikundi cha vijana cha Gen Z ama na Wakenya wote. So hayo ndiyo maneno ama majukumu ambayo William Ruto anajitwika nayo, na ukikumbuka hata naye pia alisema kwamba this politics is not good and hii leadership ya kiurais, by the way, this is a hard thing, na mtu asiwe anasema kwamba na anakitamani, kwa maana pia nami natamani siku zangu ziweze kuisha nami niondoke. Lakini James Orengo amesema ya kwamba wanataka ku make sure kwamba isije ikafika to 2027, bali aweze kung'atuliwa comes in June 2026. So thank you for watching me. If it is your first time, please remember to subscribe.